Mwanangu inakuwaje?
Niaje mwanangu?
Freshi.
Eh.
Sauti kidogo, speak sauti.
Mwanangu mimi
Eh.
Sauti, sauti, sauti.
lakini huko nyumbani sio kwema.
Sio kama kivipi?
Yaani hali ya mama yangu inazidi kuwa mbaya.
Eh. Si ulisema jana kwamba hali yake inaendelea vizuri na leo imekuwa mbaya kivipi?
Yaani usiku wa kuamkia leo, yaani ile usiku hali yake ilikuwa mbaya, yaani kupita kiasi.
Eh. Eh. Kwa mwanangu nikusaidie vipi hapo?
Hali yaani mimi nataka unisaidie pesa kidogo tu, angalau mama yangu nikampeleke kwenye matibabu.
Pesa. Pesa kabisa mwanangu. Shilingi ngapi hiyo mwanangu?
Kama 7,000 takiwa unisaidie.
Mwanangu 7,000 hapa sina mwanangu. Si unajua mwanangu maisha yenyewe ya kuungaunga mwanangu, hela sina kabisa hapa mwanangu.
Mwanangu, hata 7,000 huna?
Mwanangu unasema 7,000, wewe mwenyewe 7,000 umekosa. Kama mimi nitapataje 7,000?
Sawa, lakini mimi kama ndugu yako nimekuja kukuomba, nikajua kwamba huyu atakuwa nayo tu.
Eh. Hamna mwanangu, 7,000 sina. Kwa kama umekosa 7,000 tafuta sehemu nyingine.
Kwa hiyo jamaa umeninyima kabisa.
So kwamba nimekunyima kwa mwanangu, ondoka kabisa mwanangu, ondoka mwanangu. Nenda kabisa mwanangu, nenda. Nenda.
Ah, basi poa tu mwanangu.
Haina shida. Kashaenda huyu jamaa. Nakaa tu tunasumbuana, mimi mwenyewe 7,000 ninayo, ila sema tu ni ya kula. Nakaa tu naomba tu hela 7,000 mwenyewe nataka naenda nikanunue. Kwanza hapa na sina nguo zangu zimechafuka, sina ya kufulia. Nataka naende nikanunue kabisa sabuni. Nakaa tu asubuhi asubuhi, nipe hela, nipe hela, nipe hela nini? Ah, nakaa tu nasumbuana. Nisumbua.
Maisha ya sasa ni magumu. Hali ya mama nayo inazidi kuwa ngumu. Ya sasa niende kwa rafiki yangu nikaangalie hela. Rafiki yangu Devi najua atanisaidia tu, kwa sababu niende tu ama nini.
Yatapita yana mwisho, ipo siku tayasahau, watatuheshimu walokudharau. Kaza moyo, nivumilie, amini tutayasahau.
Hodi.
Nani vile?
Mimi hapa yako
Ah, tupo. Inakuwaje?
fresh inakuwa mwaka wazima, sio wazima, na shida mwenzako naona
Shwari kama kaa. Wazima nyumbani? Ndio, ndio. Shida gani ndugu yangu?
yule nyumbani nimemwacha mama anaumwa.
Mama anaumwa. Anaumwa nini?
Yaani anaumwa tu, yaani tumbo humu inamsumbua sana na kichwa.
Eh. Umejaribu kumpeleka Ndio, umejaribu kumpeleka hospitali labda?
Ah, sijampeleka, najaribu tu kumpa dawa, nanunua tu kwa manesi tu.
Sasa inabidi mpeleke hospitali. Unajua hali ya mama ikiwa sio nzuri inatatanisha. Na umempeleka kwenye vipimo labda?
Hamna, sijampeleka.
Bado hujampeleka.
Sema ndio nimeanza hiyo ratiba ya kumpeleka wapi hospitali.
Ndio.
Ndio nimekuja hapa na shida,
Shida gani ndugu yangu?
yaani hapa nataka unisaidie pesa.
Pesa. Pesa kama yani pesa taslimu, yani thamani ya shilingi ngapi labda unachohitaji kutoka kwangu?
Mimi nahitaji 5,000.
5,000.
Eh, unisaidie mama nikampeleke kwenye kipimo.
Sawa sawa kabisa.
Unajua wewe ni ndugu yangu sana na tumetoka mbali. Kwa hiyo
Najua hilo.
Yaani sitaki mama yako apoteze maisha na nikuone upo kwenye majonzi. Kwa hiyo kama ni rafiki yangu tumetoka mbali sana, yaani kwenye shida na raha tumepitia. Kwa hata mimi mwenyewe hapa kiwango nilicho nacho sasa kilizishi, lakini kwa sababu nasema ni 5,000 nitakupa, nilikuwa ni 8,000 hapa nitakupa hii 5,000 utaenda kumtibu mama yako.
Haya, asante na mimi nakushukuru.
Wala usijali.
Haya, poa mwanangu.
Nyama mwingi, au sio? Bwana, ndio hivyo, maisha ni kupambana tu. Hata mimi mwenyewe atanikuta, atakuja kwako, utanipa msaada, maisha yataendelea.
Ah, basi poa mimi.
Haya, baridi barafu basi, au sio?
Kweli changamoto anazopitia ndugu yangu aisee ni shida sana, lakini namwombea kwa Mungu afanikiwe, japo mimi mwenyewe bado sijafanikiwa, lakini namwombea kwa Mungu hivyo hivyo.
Yaani wewe unaiona ni nzuri au?
Ni maisha ya kijijini ni magumu kweli, tunapata wapi madini?
Madini mimi sijapata. Ah, rafiki yangu.
Rafiki vipi?
Poa.
Upo?
Nipo.
Mambo vipi?
Fresh.
Za siku?
Nzuri.
Za toka wiki iliyopita vipi?
Ah, njema.
Na kuona una furaha sana siku hizi, kulikoni babu?
Bwana, uliponisaidia tu ile siku.
Ndio.
Ah. Nilipompeleka kule mama hospitali.
Ndio.
Hali yake ilikuwa ni nzuri, yani ni kiufupi tu niseme alipona.
Alipona.
Eh.
Ndio hivyo.
Sasa mwanangu, sema tu kwa sasa ndani mwa yumo.
Ameenda wapi?
Yani alipopona tu nimpeleka kwa dada yangu kule kijijini.
Ndio.
Nikaona tu bora mjini huku nimtoe. Alafu na wewe tu unajua maisha ni magumu.
Kweli maisha mjini ni magumu. Nikuja kumjulia hali sasa mama yetu, maana tunajua wewe sasa, yani wewe ni brother yangu sana, tumetoka mbali. Kwa hiyo mama yako ni mama yangu pia na mama yangu ni mama yako pia. Kwa hiyo ndio hivyo nikuja kumjulia, kumbe yupo.
Hayupo.
Ndio.
Kitambo tu nishampeleka.
Naona mnapiga story hapa.
Ah, napiga story na rafiki yangu huyu hapa.
Ndio, ndiye anaitwa nani?
Anaitwa Sele.
Ndio.
Eh.
Poa Sele, mambo vipi?
Safi na kueje?
Shwari kama kaa.
Safi kama kaa.
Safi kabisa. Harakati vipi?
Ah, safi.
Na kuona ni mgeni sana katika kijiji chetu. Wapi umetokea?
Ah, mimi nimetokea maeneo ya Mwanza.
Mwanza.
Eh.
Kwa Wasukuma kule au sio? Wewe ni Msukuma au vipi?
Ah, mimi si Msukuma, mimi ni Mnyamwezi.
Sio Msukuma. Aha.
Eh.
Sawa sawa kabisa.
Eh.
Tupo katika mitaa yetu hii maana si unajua tena. Hii ndio mitaa yetu, uchochoroni, Swahilini huku.
Ehe.
Tupo sana ise ndugu yangu.
Asante sana.
Au sio?
Eh.
Eh. Sasa mimi nimekuja kukupa hai ndugu yangu na nilikuja kumjulia hai mama yetu.
Pole jamani.
Kwa hiyo inabidi nigeuze, maana umesema mama yetu hayupo, umempeleka kijijini kwa dada kule. Kwa hiyo
Haya basi poa. Karibu tena.
Asante.
Eh.
Baba Sele, tupo kwenye geto langu maana nakaa huku chini huko.
Basi haina noma, sisi tunakutembelea.
Ah, poa poa.
Poa mwanangu.
Shauri.
MPARADISSO Multi ni Mparadiso. Hiyo ni channel yangu ya YouTube. Usisahau kusubscribe na kufollow kwenye akaunti yangu ya YouTube ili